Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitab Allah wa khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tumshukuru tena Allah tabaraka wa taala kutupatia fursa nyingine kukutana tena katika mwaka mwingine kwa ajili ya darsa ya kukumbushana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika neema ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala katujaalia na ameturuzuku. Kwa hakika moyo wa mwanadamu unahitajia kila wakati kuwa ni wenye kukumbushwa na wenye kukaririwa na kila wakati kutanabahishwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu ana maadui mbalimbali waliomkabili ambao kwamba wanapigana na yeye ili asiweze kuifuata njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo Allah tabaraka wa taala katika mwezi huu wa Ramadhani akajaalia kwamba mashaitani wale wabaya wamefungwa ili mwanadamu apate kuingia katika ibada na kujishughulisha faragha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani awe yeye atakuwa katika lile ambalo kwamba aliloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo aliloumbiwa na Allah, ambalo lengo hilo ni kumwabudu yeye peke yake, ndilo aliloumbiwa katika ulimwengu huu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo ni kwa ajili ya kuniabudu mimi. Ibada ndiyo lengo la mwanadamu aliloletewa katika ulimwengu huu. Kwa ajili hiyo fikra zake kila wakati na kila hali ziwe zitakuwa katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu hana shaka kwamba katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah amemwekea mwongozo maalum wa yeye kufikia katika hilo lengo aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameletwa kwa ajili ya ibada, akaletewa na mtume aje amfundishe ibada na manhaji kamili, Qur'ani, kitabu anachokihitajia katika maisha yake, kikiwa na mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaani kufaulu kwake ni kushikamana na manhaji aliyoletewa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, na mwalimu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye kutufundisha ili tufikie katika lile lengo ambalo kwamba mwanadamu aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ibada Allah ametumumbia mwanadamu na akamletea mwalimu na mfumo wa kufanya ibada katika Qur'ani, kitabu kilicho kitukufu. Yaani mwanadamu katika maisha yake, mfumo wake, anahitajia mawaidha, na Qur'ani nzima ni mawaidha.
Yani Allah ametuletea mawaidha kutoka kwake yeye ili kila wakati tuwe wenye kukumbuka, kila wakati tusitoke katika yale malengo. Kisha yeye mwanadamu kwa kuwa ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, akaekewa namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumpwekesha yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lengo ni ibada na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liya'buduni ay yuwahiduni, yani wanipwekeshe mimi peke yake, kila wanalolifanya iwe makusudio yake ni Allah Tabaraka wa Ta'ala peke yake. Mwanadamu anahitajia katika muamala na maisha yake ambayo kwamba anafungamana na wanadamu wenzake kuwekewa njia na taratibu maalum, ndiyo akawekewa sheria na hukumu maalum za kila mafungamano baina ya yeye na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baina ya yeye hata na Allah akawekewa hukumu zake. Kwanza ibada, kisha pamoja na tauhidi kumpwekesha Allah, na mawaidha ya kumkumbusha, na vile vile hukumu za kisheria, njia ya kuifuata asitoke katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Allah wakati mwingine katika Qur'ani anampatia visa kwamba kulikuwa na watu wameumbwa kadha kadha kadha, wema wakafuata njia nzuri na wale waovu wakafuata njia mbaya. Haya inakuwa ni ibra, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Yani lengo la hivi visa anavyoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an iwe ni kupata mazingatio. Ikiwa umefuata njia ya watu wema, basi Allah ashakuandalia yaliyo mazuri na utapata yale waliopata watu wema waliotangulia. Na ikiwa utakwenda kinyume na hivyo, mazingatio pia Allah ashakuwekea ndani ya Qur'ani kukuelezea namna watu wabaya walipofikia mwisho wake. Jambo la mwisho ambalo mwanadamu analolitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo mazuri yale aliyowekewa na Allah Tabaraka wa Ta'ala, yale aliyomuandalia Mwenyezi Mungu kwa kwamba yeye alimuabudu na akamtii Allah, basi Allah Tabaraka wa Ta'ala kesha muandalia yaliyo mazuri kwa ajili ya yeye kuingia katika lile lengo aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mukhtasar, ndiyo mfumo aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu si kamili na ahitajia ukumbusho, na ukumbusho ni Qur'ani, na njia iliyo sahihi ni ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kufikia katika malengo aliyotuumbia Allah Tabaraka wa Taala. Katika darsa zetu hizi insha Allah, Allah akituwafikia, kuanzia leo tutasoma katika baadhi tu ya baadhi ya mambo aliyoyataja al-Imamu Saadi rahimahullah katika tafsiri yake, ambayo ametaja baadhi ya sababu ambazo kwamba sababu hizo lau mwanadamu atazifuata atakuwa ni mwenye kufikia katika yale malengo ya juu ambayo kwamba aliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu kama tulivyoelezewa, hana shaka kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjaalia mwana waja wake wanadamu kwamba wao ni mafakiri maskini, ya kwamba wao katika kujiletea kheri na kujizuilia au kujilinda na shari, wanadamu hawana uwezo wa hilo. Yani wao ni maskini mpaka wakimbilie kwa nani? Kwa Allah Tabaraka wa Taala. Allah kaziweka sababu maalum, lao sababu zile watakuwa ni wenye kuzifuata, basi watafikia katika yale malengo makubwa aliyoyaweka Allah Tabaraka wa Taala. Na akawekea sababu nyingine, lau watazifuatilia sababu zile watalindwa na yale mambo ambayo kwamba ya kukingwa nayo, yale mambo ambayo kwamba yatawaletea madhara. Allah pia akawekea sababu, Wakifanya yale yatawalinda na nini? Na yale ambayo kwamba yatawaletea madhara. Na wakifanya yale mazuri au zile sababu nzuri, watafikia katika yale malengo makubwa ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameyawekea. Asema al-Imamu Sa'di rahimahullah, fa aslu al-asbabu kulluha al-imanu wal-amalu salih, msingi wa sababu ya kheri zote ambazo kwamba mwanadamu anazitarajia na mambo makubwa ya kuyafikia ni katika imani, jambo la kwanza, wala amalu salih, na kutenda mambo mazuri, amali njema na al-imani kwanza, ndio asli. Bila imani hutofikia katika hilo, na vile vile kutekeleza mambo ambayo kwamba ni mazuri. Ja'ala Allahu khairati dunya wal akhirah, amejaalia Allah tabaraka wa taala khairi zote za dunia na akhira, wa husuliha, na kuzifikia, bihasabu qiyamu al-abdi bihadhaini al-amraini, khairi zote za dunia na za akhera mwanadamu kuzifikia ni katika kuyaendea katika hayo mambo mawili, al-imanu wal amalu salih, imani na kutekeleza mambo ambayo kwamba amali njema, yani mambo mazuri, mambo mazuri. Na ametaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani mambo, aya nyingi zimekuja zikielezea malipo ya iman na amali njema. Ametaja nyingi, na Imam Saadi pia vile vile ameelezea hizi, amezitaja katika tafsiri yake, yani kuzielezea kwa tafsiri. Moja katika sababu au mambo mazuri yanayopatikana na imani na vile vile katika amali salih ni ile aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Wal Asri, pale aliposema Allah tabaraka wa Ta'ala, wal asri, anaapa kwa zama zenye kumalizika, innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko katika khasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao hawako katika khasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya walio mazuri. Sifa iliyotajwa ya watu ambao kwamba ni wema, yani wale ambao hawakuhasirika, hawakupata hasara. Mwanadamu anapopata hasara katika mambo ya kidunia huwa na huzuni kubwa sana, na wakati mwingine huwa hasara ile huwa ni faida kwake yeye, ni maslah kwake yeye kupata ile hasara, lakini yeye ni mwenye pupa, ni mwenye hamu, au sio? Yani ni mwenye pupa wa kutaka zile za kheri. Lakini kuna mambo ukipata hasara au yakikupita, ikiwa wewe umehasirika katika mambo yale, kwa hakika hayarudi tena. Ndio ishafanyaje? Ndio yashakwenda hayo, hayawezi kurudi tena. Itakuwa ni huzuni, sio? Na huzuni kubwa kama tulivyoelezea katika darsa zile za Ramadhani ya mwaka jana, kama mtu kukosa jambo la dini, akawalikosa jambo la dini ni hasara, kwa sababu wakati unakwenda unaweza usipate tena nini fursa. Mmoja katika ulama anaelezea kuna bwana mmoja akiitwa Abu Muslim al-Khawlani, rahimahullah. Huyu bwana alisilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Akasafiri huyu bwana kutoka kwao mpaka Madina kwenda kumtembelea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mji wa Madina, Mtume ankufa siku tatu zilizopita. Siku tatu zilizopita. Wewe afikiri huyu bwana atakuwa na huzuni kiasi gani? Bila shaka atakuwa na huzuni kwa watu wako kwenye msiba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna mambo ukipata hasara yakipita huwa ni huzuni kubwa, kwa sababu hawezi kurejea tena. Au mzee mtu mzima ambaye hakusoma Qur'ani wakati hakujifundisha kusoma Qur'ani tilawa wakati akiwa bado kijana, naye ashakuwa mzee, pengine ataka kurudi nyuma na yeye apate fadhila kama vile.
Ni kazi kubwa, si kazi kubwa? Hata itabidi afanye juhudi kubwa kabisa. Au atakuwa na yeye akisikiza tu, akipata fadhila za kusikiza, lakini hatopata fadhila kama wanazopata wenzi wake akifanyaje kwa kusoma. Kwa hivyo katika wale walioondolewa katika hasara ni wale watu ambao kwamba waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Allah Tabaraka wa Ta'ala, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya amali njema, watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Sisi katika sura hii tutashika illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale waliomwamini Allah Tabaraka wa Ta'ala na wakafanya mambo yaliyo mema, amali ambazo kwamba ni njema. Asema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah katika tafsiri yake Zad al-Masir, katika tafsiri ya aya hii akasema, illa alladhina amanu ay saddaqullah, isipokuwa wale walomsadikisha Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rasuli, na mtume wake Allah Tabaraka wa Taala. Wamemsadikisha Allah kwamba yupo, ni kweli, wakamuamini Allah Tabaraka wa Taala na wakamwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, yale aliyokuja nayo kwamba ni wa kweli, yani kwamba mtume ni mkweli, na akafuata mafundisho ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hapa anataja kwamba illa alladhina, katika imani ametaja kumsadikisha Allah na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amilu salihat, akasema wa amilu bitaa, na wakashikamana na kumtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza iman, kisha vile vile baada ya iman na kutekeleza katika taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani taa itakuwa imekusanya ya kheri yote yale ambayo aliyoamrishwa mwanadamu ya kutekeleza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea namna ya fadhila walizozipata wale waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taarifa ya iman, wanavyuoni wameelezea mambo mengi kabisa, kwamba kumwamini kwa mdomo, ndani ya moyo, sio na kutekeleza katika vitendo, amali zisadikishe yale ambayo kwamba ulioyaamini. Vile vile katika hilo kuelezea katika hayo, na imani inazidi kwa taa. Mtu anapomtii Allah Tabaraka wa Taala, imani yake inafanyaje? Inapanda juu. Wa yankusu bil ma'si, na anapomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile imani inafanyaje? Inarudi chini. Kila anapojitahidi katika taa, imani inazidi. Na kidogo akichukuliwa na mwanadamu akapata ghafla kidogo, akashughulishwa kidogo na mambo ya kilimwengu, akajisahau, basi imani inafanyaje? Inapungua. Ndio imani ya, yani itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba inapanda imani na inafanyaje? Inazidi, inapanda kwa taa na inazidi kwa, yani inapanda kwa kumtii Mwenyezi Mungu na inapungua kwa kumuasi Allah Tabaraka wa Taala. Bali hao waumini walio wa kweli ambao Allah Tabaraka wa Taala amewasifu kwamba wao ndio viumbe walio bora pale aliposema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao kwamba waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya yaliyo mazuri, amali njema, wakashikamana na taa, ulaika hum khairul bariyah, hakika hao ni viumbe walio bora, watu walio bora, wale walioshikamana, wale wakuwa waumini wakatenda mambo mazuri, hao ni katika watu ambao kwamba ni viumbe bora. Kule wameondoka katika hasara katika suratu Al-Asr, hawako katika waliopata hasara, na hapa ni katika viumbe walio bora ambao kwamba Allah Tabaraka wa Taala kawachagua. Na kila wakati mtu afanye bidii na ajihimize yeye mwenyewe katika kujiongezea imani, kujikurubisha karibu kwa Allah Tabaraka wa Taala. Na katika mambo ambayo kwamba yanamuongezea mtu imani Ni kusoma Qur'ani kwa wingi, sio? Kusoma Qur'ani na kuwa na mazingatio ya yale anayoyasema, anayoyasoma katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qira'atul Qur'ani, kusoma hiyo Qur'ani kwa mazingatio, ima kwa kuhifadhi na kusoma tafsiri yake na watu kukumbushana katika yale yaliyomo ndani ya Qur'ani, kama hivi tunavyofanya, sio? Darsa katika Ramadhani na mawaidha haya ni yenye kuzidisha katika kuzidishia mtu imani, kumfanya akapanda imani yake, akafikia katika mahali pa juu, kwa sababu ndani ya imani ndiyo yanapatikana yaliyo mazuri anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu atakikana katika imani, yani awe yeye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-taslimu al-kamil li shar'ihi, ni kujisalimisha kwa ukamilifu kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe yeye ni mwenye kujisalimisha, yani hana lake wala chake. Maamrisho ni ya Allah na makatazo ni ya nani? Ni ya Allah. Aliloamrisha kwa Allah anasimama, na alilokataza na Allah anafanyaje? Anajiepusha, wala hana shaka. Na hayo ndiyo mambo katika sababu zilizowafanya masahaba kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah miongoni mwa sababu walizofanya kuwapatia hawa masahaba kuwaridhia ni ile at-taslimu al-kamil, ukamilifu wa kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Linalomfikia analoliridhia, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, na ambalo haliridhii, alhamdulillahi ala kulli hali. Linalomridhishia amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kupata, yani kukamilifu wa katika yaliyo mazuri, na halikumridhisha sio, lakini alhamdulillah ala kulli hali, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna hikma kubwa katika yale ambayo kwamba Allah kakujalia, na kuna hikma kubwa kwa yale ambayo kwamba Allah hakukujalia. Basi yeye amejisalimisha kwa kadhaa yake Allah na kadari yake Allah, wala hana mushkil wala hana huzuni kwa yale yaliyopitishwa na Allah tabaraka wa taala, wala haregei nyuma akasema kaona najua hapa kuna kheri na haya ndiyo aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwanza ni kule katika faida za imani ni kujisalimisha kwa ukamilifu kwa Allah tabaraka wa Taala. Bal hawa nafsi almu'min, bali matamanio ya nafsi ya mu'min, wa rahatu fuadi, na vile vile raha ya moyo wake, yani kifua chake, fil hukmi shar'i, katika hukumu za kisheria, imma kwa uchache au kwa wingi, ndiyo raha yake. Allah amesemaje? Allah amesema kadha kadha, basi tufuate ya Allah. Mtume ametufundisha nini? Mtume amesema kadha kadha, tufuate ya Mtume sallallahu alaihi, au sio? Yeye raha yake iko katika hayo, yule mtu ambaye kwamba mwenye imani ya kikweli kweli. Akataja faida ya pili, akasema mwenye kitabu Nadhrat an-Naim ameeleza haya, arridha bilqadai wasabr ala albala, na kuridhia katika yale alo yapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kadhaa yake, na katika yale ambayo katika ile balaa ambayo kwamba Allah amekukadiria ukaipata. Akaridhia katika kadhaa yake Mwenyezi Mungu na akasubiri katika yale balaa, yani kwamba zote hizo zitatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu hana lake sababu, pamoja alofanya ni fulani, lakini Allah alikuwa amefanyaje? Amelikadiria imani iliyo kamili. Na haya ndiyo aloyaelezea Jibril alayhi salatu wassalam alipomjia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akataja katika imani nguzo sita ambazo kwamba mashuhuri, sio katika nguzo za imani, kwamba hiyo ndiyo imani. Miongoni mwao ni yani alqadha walqadar, kuiamini kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale aliyoyakadiria katika aliyoyapitisha, mazuri yenye kutuhuzunisha, yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha faida nyingine akaitaja vile vile akasema ni kufanya badhlu kull ma'rufin, kufanya katika au kutumia katika kila mambo mazuri wa mahbubu, na yenye kupendekeza, lirabbil khaliq, yani kwa yule ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala Mola muumba, wa tarku kulli makruh, Na kuacha yote ambayo kwamba yameharamishwa, yaliyo ambayo hayataki, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Akifanya mazuri anafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lengo ni radhi zake Allah tabaraka wa taala. Na vile vile akiacha haachi isipokuwa kwa ajili ya kutaka radhi zake Allah tabaraka wa taala. Hichi ndio kipimo. Hiyo unalolifanya zuri ni kwa ajili ya Allah, na unaloliacha baya pia iwe ni kwa ajili ya Allah. Hapo ndiyo kutakuwa na malipo, sio kwa ajili nyingine. Isiingie sababu nyingine ya kidunia, iwe sababu zote zitapitia katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipotaja Ibn al-Jawzi rahimahullah, akataja baada ya kutaja kule kusadikisha kwa Mwenyezi, kumsadikisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, na katika amali njema ni katika taa, akataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika faida zinazopatikana katika mtu anapomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume cha taa ni nini? Ni maasi, kumwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hiyo taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao zikatajwa ambazo kwamba ni katika faida zenye kupatikaniwa ambazo zinazopatikaniwa kutokamana na mtu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza asema dalilul yaqini, ni dalili mtu anapomtii Mwenyezi Mungu kwamba ana yaqini wala hana shaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alamatu tasdiq bid-dini, na ni alama ya kusadikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana yaqini na vile vile amesadikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha vile vile ittiba'u lirrasul alkarim sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata, yani ile taa ya kumtii Mwenyezi Mungu inapelekea katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo sote tunaoyafanya katika ya ibada ikiwa yatakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa hayana malipo, kwa sababu miongoni mwa kukubaliwa kwa amali zetu, ibada zetu, ni kufanya kama alivyotufundisha nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani haabudiwi Mwenyezi Mungu isipokuwa katika njia au katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kukubaliwa ibada zetu vyovyote itakavyokuwa, maadamu ndiyo sunna aliyoifanya Mtume, ukafanya ibada yako kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ndio moja katika sababu za kukubaliwa hiyo amali yako, kwa sababu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa athari zake na faida zake inatokamana na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha vile vile katika faida hizo za taa, alamatun ala salahul abdi, ni alama ya kwamba mja ametengenea. Mja mwenye kutengenea ni yule mwenye kufuata taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayefuata taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ishara kwamba huyo mja ametengenea na ana istiqama, ulingamano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba anamjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, nitakuuliza jambo ambalo kwamba simuulizi mtu mwingine isipokuwa nani? Wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, au niambie jambo ambalo sitomwambia mtu mwingine. Mtume akamwambia jambo hilo ambalo yani hutomuuliza mtu mwingine, kul, sema amantu billahi thumma istaqim, kwamba nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqim, kisha ulingane, ulingane katika njia ya sawa ile aliyoiamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa juhudi na bidii kushikamana na njia aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kulingana katika njia ya haki. Hilo ni jambo zito ambalo kwamba istiqama si rahisi. Manake istikama ni kujiepusha na ria, istikama kujiepusha na sum'a, ria, kujionesha na kupenda kusikana, kujiepusha na hayo yote, wala kusifiwa kwa wewe, kusifiwa kwako na watu wakikukejeli lisikuathiri katika kulingana kwako. Watu wakisema mazuri sawa, na kiwa wamesema mabaya pia wewe wamfanyia Allah, usiathirike katika lako la istikama kulingana na kumulingana katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kuathirika na sifa za watu au Kurudi kuhuzunika kwa dhamu za watu, watu wakikulaumu ukaona labda ni kweli, ukawa na huzuni. Hiyo ndiyo njia ya watu wema. Watu wema walilaumiwa na watu wabaya, sio? Lakini hawakurudi nyuma. Na wengine wale wanafiki bali wanasifu, waweza akakusifu akaona yani akakusifu uzuri, kumbe kinyume, yuko kinyume na yale ambayo kwamba wewe unaoyafanya. Kwa hivyo istiqama, kutoathiriwa na kusifiwa wala kutoathiriwa na vile vile kulaumiwa. Yani na hii inatokamana ni katika faida ya taa inaonyesha kwamba mja ametengenea akawa yeye ana istikama, amelingana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha vile vile na haya maneno vile vile ameyataja Ibn al-Qayyim. Haya niliyotaja baadhi yametaja katika Nadhratan, yametajwa katika Nadhratan Naim, na vile vile Ibn al-Qayyim ametaja akasema miongoni mwa taa yani faida, athari zinazopatikana kwa taa, kwamba mtu anapomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah humlinda na maasiya. Athari ya taa ni kule Allah kwamba yeye anakulinda na nini? Na kutomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna lako huna chako, lakini kule kwa kumtii Mwenyezi Mungu Allah na athari yake akakulinda wewe kwa kutomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sisi tuomba Mwenyezi Mungu kila siku, ihdina sirata almustaqim, sio atuongoze katika njia, yani njia iliyonyoka. Kadri tunapolingana katika mazuri, Allah anatufungulia mazuri mengine. Hata si hatujui, sitaona kawaida tu, sio? Lakini hiyo ndio fadhila ya Mwenyezi Mungu. Yule aliyopata wepesi wa kuweza kuswali za faradhi kwa wepesi, Allah akamsahilishia katika za sunna, akamsahilishia katika kusoma Qur'an, akamsahilishia katika hii ni katika hidayah, anakuongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile hidayah uliomuomba wewe. Umemwomba katika njia ya iliyonyoka, na yeye anakufungulia njia moja moja kwa sababu ya wewe kunilingana na kumtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa faida za taa au athari za taa ni Allah kukulinda na maasiya. Katika athari za taa anaposema Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, ni Allah tabaraka wa taala kukufungulia taa nyingine. Miongoni mwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika athari zake ni Allah kukutilia baraka katika maisha yako. Baraka katika maisha. Maisha yanaondoka baraka kwa maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanapomwasi Mwenyezi Mungu, ile baraka ya maisha inafanyaje? Inaondoka. Hakuna baraka katika maisha kwa sababu ya maasi. Lakini inapokuwa taa, Allah katika yale maisha anatia baraka ndani yake, anafungua baraka, kama alivyotaja haya Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Jawabul Kafi, akielezea athari za maasi na vile vile athari za taa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumerudi katika aya hii kwa tafsiri ya al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah pale aliposema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wale ambao kwamba walomsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa illa alladhina amanu wa amilu salihat, katika wa amilu salihat akasema ni taa, nao ni kulingana katika kumtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona leo tukomeke na hii moja katika sababu hii ya kwanza aliyoitaja Sheikh Saadi rahimahullah pale aliposema asli ya khairi zote katika sema fal aslu al asbabu kulluha al iman wal amalu salih, sababu msingi wa sababu ya kuleta khairi zote katika dunia. Asema ja'ala Allahu khairati dunya wal akhirah, amejaalia Allah tabaraka wa taala katika khairi za dunia na akhira, wa husuliha, na kuzifikia, bihasabu qiyamu al-abdi bihadhaini al-amraini, ni kutokamana kadri ya mwanadamu anavyosimama katika imani yake kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza yale mambo mazuri ambayo kwamba aloyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja na yako mengi ambayo kwamba ameyataja, na Allah kitujalia katika darsa nyingine tutataja sababu nyingine ambayo kwamba itakuwa yaelezea katika kufikiria kheri nyingine ambazo kwamba Allah ametuwekea. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.